Answer ya huyu sio ingine.
John 6.
Oh, ni consultation. Oh, tusomee katika John 6:63.
John 6:63 inasema,
Mhm.
663.
Yeah, John 6:63.
"It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing.
Mhm. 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 Mhm.
The words that I speak unto you, they are spirit and they are life."
Mhm. Mhm. So it is the spirit that quickeneth the flesh. The word spirit here imetumika kama nini? Quickening ni kufanya nini?
Kupeleka.
Yes?
Si kupeleka si.
Kuna kitu umesema. Yes?
Kuharakisha.
Kuharakisha. Quickening ni kuharakisha.
Kupea nguvu.
To speed up.
Ndio hiyo.
Quickening si ni kupea uhai. Quickening. Quickening. Hata Paul pia ametukuhuisha ni kupea uhai. So hapa jina spirit imetumika. It is a spirit that quickeneth. The flesh profiteth nothing. The word I speak to you, they are spirit and they are life. Hiyo maneno nawaongelesha ni uhai, ndio roho na ndio uhai. Twende katika Job 33 verse 4. Nataka sasa tunajenga hii jina roho ni nini? Ni nini, ni nini au ni nani, si ndio? Tuelewe zaidi. Na ukiwa uko na swali pia uzidi kutayarisha swali lako.
Ah, wewe unajua ulikuwa unajibu swali ya huyu.
Basi sasa siwezi jibu na nataka nijenge kama hoja.
To receive.
Si swali.
Inasema hivi,
Itakuwa mafundisho full hiyo.
Okay.
Tujibu tu swali.
I think what he said.
Okay, basi endelea nisomee hiyo.
Job 36.
Ama tuende direct katika Daniel 2 verse 1.
Nasema Job 3
Wacha kwa nimeambiwa niende direct, wacha niende direct. Twende katika Daniel 2.
Daniel verse
Daniel 2 verse 1.
it says, katika mwaka wa pili wa utawala wake Nebukadneza aliota ndoto.
Mhm. Mhm.
Mawazo yake yakasumbuka na hakuweza kulala.
Mhm.
Hivyo mfalme akawaita waganga, wasihiri, wachawi na wanajimu ili wamwambie ndoto yake aliyokuwa ameota.
Mhm.
Walipoingia ndani na kusimama mbele ya mfalme, akawaambia, niliota ndoto inanisumbua, nami nataka nijue maana yake.
Mhm.
Ndipo wanajimu wakamjibu mfalme kwa
2 verse 1 peke yake.
inasema hivi:
Mhm. Mhm.
verse 1 sasa.
hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika.
Mhm. Mhm. Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafanya nini? Ikafadhaika.
Hii inasema mawazo yake yakasumbuka,
Sikatai, but Biblia hata ya Kizungu imesema nini?
The spirit.
The spirit.
Yeah.
His spirit.
His spirit disturbed.
His spirit was troubled or disturbed.
was troubled.
Kuna pia inatumia troubled or disturbed. His spirit. Swali je, naweza uliza hapa jina roho, roho ako nje ya Nebukadneza. Naweza uliza hii swali, who was troubled? Nani alikuwa amesumbuka?
Nebuchadnezzar.
Nebukadneza mwenyewe
Nebuchadnezzar.
Good. What was troubled?
His heart.
His spirit.
Tutumie tu ile maneno Biblia imetumia.
spirit
His spirit.
What was troubled?
His spirit.
His spirit.
But who was troubled?
Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar.
So a spirit outside him?
No.
No.
No, it is inside him.
Inside him. It is him in short.
It is him in short.
Actually, it is him.
Yes.
So as far as Nebuchadnezzar ako hai, roho yake iko ama haiko?
Iko.
iko
Good. Twende katika Proverbs 20 verse 27.
So,
20:27 inasema taa ya Bwana huchunguza roho ya mwanadamu.
Somee hiyo. Na utusomee hii.
Inasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya nani?
ya Bwana.
Inasema, the spirit of man is the candle of the Lord.
Tusomee hiyo ya Kizungu. So ndio inaleta vizuri.
Kizungu
The spirit of man is the candle of the Lord.
Of the Lord.
Maliza yote.
Is the candle of the Lord, searching all the inward parts of the belly.
Searching all the inward part of the belly. It is the touch. So niulize swali. Hii spirit iko ndani ama iko nje?
niko ndani.
iko ndani.
Ili iweze kuchunguza zenye ziko wapi? Ziko ndani, si ndio?
Ndani.
Hii spirit. Na hiyo ni spirit ya binadamu ambayo Mungu anatumia kufanya nini?
To search.
Kuchunguza.
Yeah.
Ukweli? So twende katika Wakorintho wa kwanza 2:11 na 12. Tusikie Paul alifafanua aje.
Hebu niulize swali.
Tuacha tumalize tuendelee. But mpaka hapo tumeshikana.
Mm.
Nikiuliza who is the spirit? Okay, nikiuliza katika wakati hiyo ya Nebukadnezar, nikikuuliza who was troubled, na nimesema Wakorintho wa kwanza 2:11 na 12.
Nikiuliza who was troubled, mkanijibu?
So spirit and
Nebukadnezar.
No.
Nebuchadnezzar.
Who was troubled?
Spirit.
Nebukadnezar,
Nebuchadnezzar. What was troubled?
the spirit.
Spirit.
His spirit, si ndio? Na tumesoma katika Proverbs 20:27, the spirit of man is the candle of the Lord that searches the inward part, the belly, si ndio?
Mm. Who and what? Unanyamaza
Tusomee katika hiyo Wakorintho.
11 inasema, kwa maana ni nani anayejua mawazo ya mtu isipokuwa roho iliyo ndani ya huyo mtu?
Nani anaweza jua mawazo ya mtu isipokuwa roho iliyo ndani ya nani?
na huyo mtu
Ya huyo binadamu. Kweli? Endelea.
Vivyo hivyo
Good. Even so. Tusome vizuri. Vivyo hivyo.
hakuna mtu ajuaye mawazo ya Mungu
Hakuna mtu ajuae mawazo ya Mungu ila
isipokuwa roho wa Mungu.
isipokuwa roho wa Mungu.
wa Mungu
Swali, tumesoma katika Methali 20:27. Mungu anatumia roho wa binadamu kuchunguza zilizo wapi?
ndani yake
Ndani. Na hiyo Paulo anafafanua, anasema hakuna anayejua mawazo ya binadamu ila roho wa nani?
ya Mungu
Aish.
Wa mtu, huyo roho wake,
Kwani tunasoma mkiwa wapi? Nani anaweza jua mawazo ya binadamu?
si roho yenye iko ndani yake yeye mwenyewe.
Roho ya nani?
Yake.
Na Paulo akasema vivyo hivyo.
ndivyo
Kwa hivyo akikompea roho wa binadamu ili aweze kutoa roho wa Mungu, anamfananisha na roho wa nani? Kwa sababu that's ametumia jina vivyo hivyo. Even so. Ya Kizungu imesema hivyo.
Eh.
Even so. Kwa hivyo mwenye anaweza elewa maneno ya Mungu ni nani?
ni Mungu, roho wake
Roho wa Mungu. Swali, roho wa binadamu ako nje ya binadamu?
Ako ndani.
ako ndani ya Mungu, binadamu ndio
Ako ndani ya binadamu. As far as huyo binadamu ako hai, roho wake ako.
ako.
Tushikane mpaka hapo. So roho wa Mungu vivyo hivyo ako nje ama ndani kulingana na Paulo,
Ako ndani.
ili aweze kuchunguza mambo ya nani? Hebu tumalizie hiyo nini, hiyo quote, hiyo text.
12 inasema, basi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, ili tuweze kuelewa kile kipawa ambacho Mungu ametupatia bure.
Na tusomee bado Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Lakini mambo haya Mungu ametufunulia kwa roho wake.
Sasa hii mambo yote Mungu ametufunulia kwa roho. Hebu maliza.
Lakini mambo haya Mungu ametufunulia kwa roho wake. Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani sana ya Mungu.
Ya Kizungu inasema hivyo.
Ya Kizungu inasema, but God hath revealed them unto us by his Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God.
Such as the deep things of who? Of God. Na tumeona venye Paul ameelezea. So roho wa Mungu kulingana na kuelewa venye naelewa venye maandiko imetoa, si ati ni mtu ati outside nani ama another being outside God himself. It is his spirit, it is his mind. As far as God exists, lazima roho wake ambaye ako ndani yake afanye nini?
His spirit is
Akue. Kuna vitu huwezi tenganisha. Huwezi tenganisha Mungu na roho wa nani?
roho wa Mungu.
Kama venye huwezi nitenganisha mimi na roho wa nani?
Yes.
Roho wangu. Yes, naelewa kuwa Yesu is a distinct being. Hiyo yote naelewa. Ni mwana wa Mungu. Ako na all the characteristics za nani? Za Mungu. They are separate. Kuna mwana na kuna nani? Kuna Mungu. But kuna kitu huwezi tenganisha. Huwezi tenganisha Mungu na roho wa nani?
Roho wa Mungu,
Kama venye huwezi nitenganisha mimi na roho wa nani? Na Paulo ameweza kuelezea hivyo.
roho wako.
Hebu nikuulize swali.
Kabla hujapita hapo. So
Kwa nini huwezi tenganisha Mungu na Roho wake?
Swali.
jambo la pili ninauliza swali directly.
Kwa nini?
Mungu Baba na Mwana na Roho. Roho ni independent from the Father and from the Son, kwamba anasimama kando pia yeye.
Good. Nitarudi tu kwa venye tu nimejaribu kubuild hiyo hoja.
Jibu alafu build, sema ndio ama hapana, then build.
Sasa hebu nirudie hiyo swali tena.
Nimeuliza hivi, kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho. Baba si Mwana, ni independent. Mwana si Baba, ni independent. Roho kulingana na wewe ni independent ama si independent?
Si independent.
Na hiyo ndio swali.
Si independent.
Si independent.
Si independent.
Okay.
Si independent.
That's the clarity I wanted.
Yes, si independent.
Hata hiyo ndio swali tulikuwa nayo.
Si independent. Si independent.
Hapo sasa umejibu vizuri.
Kuna swali ulikuwa unauliza kabla niketi chini.
Si independent, hata umejibu swali.
Na si nimejibu hiyo.
Ashajibu actually.
But ameelezea why they are not independent.
Yes.
Oh, nimeelezea why.
Eh?
Wacha nielezee basi.
Yeah, si alisema anataka kubuild on something.
Wacha nitarudia tu hiyo. Nitarudia tu hiyo yote nimesema. Nimesema hivi, tulikuwa tunataka kuelewa what or who the spirit is.
Yes.
Si nimeanza huko. Nikaelezea hii text ambayo katika Daniel 2 verse 1 ikasema Mfalme Nebukadneza aliota ndoto na ikasahaulika kweli. Na iliposahaulika, the following morning, what was troubled or who was troubled? Tukaona Nebukadneza, Biblia ikisema his spirit was troubled. Sijui kama tuko pamoja. Biblia ikasema roho wake alikuwa amefanya nini? Alikuwa anataabika, si ndio?
Ilikuwa
Alikuwa anataabika.
Yes.
Nikauliza swali hapa, nikauliza who was troubled? Nani alikuwa anataabika? Mkanijibu ni nani?
Nebukadneza.
Nikawauliza nini iliyotaabika?
Mawazo.
Roho wake, mawazo yake, si ndio? Na sasa kutokana na hiyo nikajiuliza, hii roho ya Nebukadneza ni mtu mwingine, karoho kengine kanaitwa Nebukadneza, separate from him, yani different kutoka kwake.
Akasema hapana.
Mkaniambia hapana, ni yeye tu, but ni roho wake ambaye anafanya nini? Anataabika. Tukasoma hiyo aya iko katika Proverbs 20 verse 27. Mami, tuko pamoja?
Yes, we are.
Kwa sababu hiyo ndio na build nayo.
Yes.
Tukasoma katika Proverbs 20 verse 27 ikasema nini?
Turudi tu kama watu
Sema tu.
Ikasema nini? 2027. Kwa sababu naona ni kama hatukusikiza.
2027.
That's why. Yes.
The spirit of man is the
So the spirit of the man. Remember, Nebuchadnezzar is a man. So his spirit, it is that spirit that God uses to search that person.
Yes.
Kwa nini Mungu anasema hivyo? Juu katika hiyo roho ya binadamu ndio inaamua kumfuata Mungu, mawazo yake, si ndio inaamua kufuata Mungu ama kukosa kufanya nini?
Kumfuata.
Kumfuata Mungu. So that spirit, na tukaona hiyo ndio Mungu anafanya nini? Anatumia. Paul anaieleza vizuri, anafananisha ili tuelewe huu roho wa Mungu ni nani ama ni nini. Paul katika Wakorintho wa kwanza 2:11 na 12 anaelezea ili uniweze kujua. Siwezi jua mawazo ya binadamu hata mmoja, ile tu inaweza jua mawazo ya binadamu ni nani? Ni roho wake. Na Paul akasema vivyo hivyo ili uweze kuelewa mawazo ya Mungu.
Mwalimu, Mwalimu, umemaliza na mimi nimekupata.
Yes. Yes. Okay, wacha nimalize na hii.
Unajua the question was So wewe umeelewa.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Alafu also
Wacha amjibu.
Level ya
mnaweza soma Daniel 7:15.
Kidogo tu mwalimu, kidogo tu. Does it mean ama unamaanisha hivi ile roho niko nayo hapo unaposema vivyo hivyo unataka kuniambia hiyo roho niko nayo ndio una equate roho wa Mungu na ile roho niko nayo?
Yes.
Paul, hata si mimi nimeequate. Wajua sasa ingekuwa mimi nimeequate, ingekuwa ni shida
Sio yeye, ni Biblia imeandika.
Ndio nasema
ingine. Mimi nasoma, hebu soma hiyo, hebu soma.
Hivi unasema ni kweli.
Soma.
Sasa swali nauliza.
Unajua ni neno imeequate.
Na ndio nauliza.
Yes.
How cheap is this the spirit?
Very good.
Kama roho
Hebu tusomee.
Kama yangu.
Hebu tusomee.
Yaani
Ilikuwa kufananisha, si kutoshanisha.
I would like to make a comment on that. I want to make a comment.
Kufananisha, si kutoshanisha.
Hebu tukue hapa vizuri.
Ningetaka ufupishe, I also want to make a comment.
Ngoja, sawa sawa. Nasema hivi, si wa equate, si equate binadamu na Mungu. Sisi wafanye ati wako hapana.
Hapana.
Paul hapa Kenya anatumia ni kufananisha. Yaani anataka tuelewe kwa sababu yani ni kama venye unatoaga example. Si hata ili kwa shule upate uelewe another thing unapewa kwa example, inafanywa like this.
Example.
Yes, basi kusema ati hiyo swali umeulizwa inafanana na ile.
Hapana.
But unapewa example uweze kusolve gani? Kusolve hii. Paul hivyo mimi sijasema ati ni sija wa equate. Paul kenye amefanya ni example ametoa na ikafafanua. Na kuna quotes pia ningetaka kusoma. Kuna quotes pia ningetaka kusoma.
Daniel 7.
Yes?
Soma tu Daniel, ni Daniel 7:15.
Inasema basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
So unaona spirit is found inside. It is not outside. So kuna quotes pia ningetaka tusome. Tusomee katika 2 manuscript 337 paragraph 1. Nisome tu, inasema Jesus comes to you as the spirit of truth. Tuko pamoja? Jesus comes to you as the spirit of truth. Study the mind of the spirit, consult your Lord, follow his ways. Hiyo ni 2 manuscript 337 paragraph 1. Nitasoma ingine hapa. Iko katika letter 66 1894 paragraph 18. Letter 66 1894 paragraph 18 nasema the Lord is soon to come. We want that complete and perfect understanding which the Lord alone can give. It is not safe to catch the Spirit from another. We want the Holy Spirit, which is Jesus Christ. Huu ni Sister White anaelezea. We want the Holy Spirit, which is Jesus Christ. Na bado kusoma katika Review and Herald 26 1890 paragraph 10 inasema hivi: the reason why the churches are weak and sickly and ready to die is that the enemy has brought influences of a discouraging nature to bear upon a trembling souls. He has sought to shut Jesus from the view as the comforter. So amefunga kwa watu wasione Yesu kama comforter. As the one who reproves, who warns, who admonishes them, saying that this is the way, walk ye in it. Christ has all the power in heaven and in earth, and he can strengthen the wavering and set right the enemy. So, bado Sister White ana confirm, it is not a different person.
Being.
It is not a different being actually from the Father and the Son.
Can I make a comment?
Time yako si unajua time yako kunayo ya kujibu watu.
Si nilikuwa nimebakisha kuongea eh?
Sawa.
Alafu wewe unakuja kujibu.
Sawa, sawa.
Haya, nilikuwa nimeenda kutafuta hii quote ya ndugu yangu huyu tulikuwa tunamalizania na yeye hapa. Naomba wewe usome mwenyewe tu. Hii. Naitwa Reheda, eh?
Review and Herald, July 9, 1895.
Asoma.
Inasema, the eternal Father, the unchangeable one, gave his only begotten Son, tore from his bosom him who was made in the express image of his person, and sent him down to earth to reveal how greatly he loved mankind.
Ehe. Hiyo tore from his bosom maana yake nini?
Alimrarua.
Ito
Tore from his bosom maana yake nini?
Can I explain?
Kutea.
Uliza swali.
Ah,
Kujibu tu swali.
Ni swali nimeuliza.
Anauliza kila mtu lakini sisi tunajibu.
Jibu hiyo
Si.
Haya.
Sisi tunajibu.
Number one, bosom ni wapi? Ni kifua.
Eh.
Ukiwa na mtoto kwa kifua na mtu wa kunyang'anya, he has torn off the child from your bosom.
Eh.
Si kupasuka ndani, lakini kumng'oa kifuani mwako. Deuteronomy pia inasema love the woman of your bosom. Si ati yule amerarua from inside, yule unampenda kwa dhati.
Ati nini?
And I can give you that verse. Iko kitabu ya Deuteronomy.
Nafikiri sina una nafasi.
Mm.
Wacha nipite ya kwangu alafu utakuja kupita huko. Haya, sasa haya mimi hili andiko na naliunganisha na 8:42 Yohana. Proceeded forth. Unaona eh? Proceeded forth kutoka ndani ya Baba.
Si ndani, kutoka kwa Baba.
Unaona eh? Ndani ya Baba, akatoka ndani ya Baba na akatoka kwa Baba.
Sisemi inside. Wacha tusome.
Proceeded.
Yeah, but it's saying inside the Father.
Naomba nimalizie. Haya, mimi kuna mambo mawili nimetumia eh. Tore from his bosom. Alafu proceeded forth. Nimeunganisha eh. Haya, mimi nikija kwa ya Roho Mtakatifu. Hapa kuna quote iko hapa. Naomba unisomee hii. Hiyo hakuna mahali Mungu ametuambia tushinde tukiuliza Roho ni nani, anakaaje? Hakuna.
Mm.
Kile kitu ambaye Mungu anasema uzima wa milele ndio huu, akujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Hakuna mahali amesema ujue Roho. Hakuna mahali, soma hapo usikie. Golden chance, yani ile golden chance ni kukaa kimya. Hiyo si kitu ya kujadili Roho ni nani, anakaaje, anakaa namna gani, hapana. Soma hivi.
Ati Roho anakaanga that is
Ni ni full Acts of the Apostles.
Acts of the Apostles.
Okay. 52 paragraph 1. The nature of the Holy Spirit is a mystery. Men cannot explain it because the Lord has not revealed it to them. Men having fanciful views may bring together passages of scripture and put a human construction on them. But the acceptance of these views will not strengthen the church. Regarding such mysteries, which are too deep for human understanding, silence is golden.
Mimi naona hii na hiyo tu ndio naweza sema. Ni hiyo, sioni faida yake. Na ama hatujafunuliwa hiyo sana. Hata anakaaje, anakaa namna gani? Ni itatukoroga tu, tutashinda hapa tukiongelea roho tu. Ile kitu naam.
Mwalimu, kuna nature na kuna identity na kuna personality.
Nimesema nature.
So kuna nature ni hiyo sasa ya kusema ati umbo yake,
As in umbo yake.
Umbo lake, si ndio hiyo?
whether ni being, whether ni nini, yeah.
Anakaaje hivi? Hiyo ndio nasema.
Basa kuna hii identity kwa sababu kumjua, yani kumfahamu kama nani, is in yeah, si shida.
Kumfahamu roho, kumfahamu roho si shida. Lakini kukaa na kaaje ama ni kunyamaza ndio tunahitajika hata tukae tu kimya.
Nature, yeah.
Haya, mimi nikirudi katika mada. Nikirudi katika mada. Mada tunazungumzia Trinity. Trinity kama ni biblical ama iko na makosa ama iko na hatari kwa usalama. Nije kwa mama. Ina makosa. Kwa nini? 17:3 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Uzima wa milele.
Fungua kwanza.
Uzima wa milele ndio huu.
Wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ehe.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mimi naona hapo ndio uzima wa milele huko. Kumjua Mungu ni nani na kumjua Yesu ni nani. Kwa hivyo ukiwa hautajua Mungu na hautajua Yesu, hakuna uzima wa milele. Kwa hivyo Trinity inaposema Yesu ndiye Baba inaharibu. Inaposema Baba ndiye Kristo inaharibu. Ama Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho inaharibu.
Kabisa.
Unaona eh? Maana inasema Mungu mmoja na Yesu. Kwa hiyo ukisema Mungu huyo mmoja ni Baba, Mwana, Roho imeharibu.
So ni kama kusema hiyo John 17 verse 3 wakati una from as in Trinity view ikisema ati to know one true God, inasema hivyo na uzima wa milele ndio huu, wakujue
Wa pekee.
Wewe ni Mungu wa pekee wa kweli.
Mungu wa pekee. So tukileta Trinity hapo, hiyo jina God hapo inasimamia 3, ni kama kusema 3, alafu inaleta mwingine, alafu sasa inaongeza Kristo sasa hapo mwisho.
Inasimamia 3. Sasa hii nafsi hii ya Kristo hakuna. Inaongeza Kristo. Hapa Mungu wa kweli ni Trinity, ni Baba, Mwana, Roho.
I think that's why, yeah.
Alafu inaongeza Kristo hapa mwisho.
Sasa ai, sioni
Haina maana.
Si ndio nasema sasa, ndio nikujibu mama ya kwamba iko na hatari, usikubali Trinity. Trinity ya kwa hakuna kitu kama hiyo.
Mama amekubali.
Yaani umeenda mpaka kufika achana nayo, achana nayo.
Hiyo sikubali.
Na yangu swali.
Sio.
Haya.
Ifika mpaka achana nayo. Wewe ukubali tu Mungu na Mwana, achana na hizi vitu zingine zote.
Trinity haina
Mimi nasema hivi, sijakataa na nimesema Biblia si mimi nimesema, ni Biblia imesema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kulingana na Trinity ni Baba, Mwana na Roho, si ndio? Haya, na Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo ni nani? Wakati alienda huko kwa Mungu,
Si Baba, Mwana na Roho. Yesu si ni Mwana.
ndio nasema
Sasa si watakuwa wanne.
Kwani?
Hapo
Haya,
iko hapo kuna Yesu wawili.
Unajua
Na yangu swali, na yangu.
Alafu
Naona kama hiyo umejibu na yangu wacha tukubali tu. Hiyo amejibu na amemaliza.
Sasa unaona vile unasema?
Hiyo amemaliza. Haya.
Wewe unasema ati kukubali tu. Kwa hivyo ijajibiwa.
Ya huyu umejibu.
Ndio.
Kulingana na mimi umemjibu kama tunaelewa umemjibu.
Nimejibu. Nimemjibu. Nimemjibu. Haya yako ilikuwa gani?
Sasa hii ya evangelism ulisema si Ellen G. White aliandika. Sasa na ukasema wakati huo hakuwa anaandika. Sasa nilitaka kujua alikoma lini na hii kitabu iliandikwa na nani?
Hata yeye alisema. Hata yeye alisema.
Haya, hii
Alisema hivi, imenukuliwa kutoka kwenye kitabu ikakuja ikaletwa hapa.
Pewa title.
Sasa akasema hata wewe ukinukuu maandiko ya Biblia uandike mahali, na maana si kweli.
Itaitwa.
Sasa ile kitu ambayo tulikuwa tunahitaji kwa hiyo ni ya kwamba ile kitabu, maana hapa hata ikisema imetolewa wapi, inasema kitabu, ama si ni kweli?
Yeah.
Si inasema kitabu. Sasa tunaenda kwa hiyo kitabu.
Mm.
Tukienda kwa hiyo kitabu tunaangalia hapa wameharibu nini.
Yes.
Walinukuu.
Maana kule kuna maneno hakuna, wakakuja wakaongeza hapa wakasikizia ile.
Sawa, ni sawa. Ndio unaanza very smart.
Madam
Sasa ndio nilikuwa nasema hivi kidogo tu mnielewe.
Yeah.
Mwalimu amequote it is from Ellen G. White. Sasa swali likawa wao ukasema haijaquotiwa.
Hakusema hivyo, wewe hujamsikia. Yeye hata yeye hakatai. Ile kitabu si cha Ellen, hakatai.
Ile kitabu- nimwelezee hiyo kitabu.
Lakini yale maneno yako hapo ndani.
Wacha nimalizie hiyo kitabu. Hiyo kitabu ni devotional. Imeandikwa ya kila date. Kama leo ni January, imeandikwa topic ni hivi na hivi. Sasa topic kama ni kuhusu ukombozi, inachukua quotation kutoka kitabu different inaleta kwa hiyo.
Ni mtu fulani ndiye anaandika.
Za Ellen White.
Sio yeye.
Sasa swali yangu sasa ikawa hivi. Tukishaisoma, si anasema amequote kwa kitabu fulani, tuende kwa hiyo kitu,
Tuende kwa hiyo kitabu original.
Tunaangalia kama kuna kitu imeongezwa hapo. Unaona?
Sasa nafikiri amekujibu.
Amenijibu.
Nimalizie kwa baba.
Lakini mimi nilikuwa nimesema Mungu na Yesu na Roho hatukuwa tu, si kusema ati hiyo Ni mmoja.
Ni moja.
Nilisema tunajua hiyo yote ni tatu. Na kwa hivyo isipokuwa ni nyinyi mmetufundisha hiyo maneno mengi, hatukuwa tumesema ati ni mbaya. Tulikuwa tunasema iko Mungu na iko Mungu na Yesu na Roho. Na hiyo Roho wote wakiwa Roho anakuwa kutoka kwa Mungu na nini, hiyo Roho Mtakatifu Ndio anatufundisha.
Wa Mungu.
Ndio mwalimu anatufundisha.
Lakini kuna Mungu na kuna Yesu.
Lakini Roho ni mwalimu wa kutufundisha.
Yesu alisema inafaa mimi niende.
Kwa maana hiyo hatukusema hiyo ati
Another comforter.
Which is a comforter like himself.
Yeah, lakini tukifundishwa sasa hapa tutaona kama iko dhambi hapo katikati.
An equal of him. Yes.
Tutaona kama sisi hakuna pahali tunaenda, na hii inaweza fanya mtu hata awachane na
Andiko, utatoa hiyo. Sio mmoja yako.
Dhambi mahali inakujia, dhambi
na hiyo.
Tunasubiri hapo
mahali inakujia mama, ni wakati unapoamini hivi Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho. Hiyo ni dhambi tayari, kwa sababu umemkosa Mungu.
Lakini hatukuwa tunajua namna hiyo.
Hauna Mungu.
Sisi tulikuwa tunajua hiyo Roho anafanya kazi.
Asante, Mungu akubariki. Haya.
Lakini sasa ikibidi kama tunapotea.
Sawa madam.
Interference kitambo jibu yangu. Mwalimu tangaza jibu yangu interference. Kuna mkutano tunataka kufanya na watu kadhaa. Sasa sijui
Nifupishe mimi haraka haraka.
Pishe wakimaliza tuombe.
Oh.
Ukimaliza
Akimaliza pia nifupishe kwa ufupi kabisa.
Kabisa tunaomba. Sababu tuna mkutano tunataka kufanya. Moja mkutano ya dharura. Ndio mnaona natoka toka. Sawa.
Ilikuwa ile ya kwamba Mungu pamoja nasi.
Emmanueli. Nilikuwa nataka nielewe.
Yesu ni mtoto wa Baba aliye na asili ya kiungu. Unaona eh? Kwa hivyo anaposhuka kutoka mbinguni akiwa mwana wa Mungu, ni Mungu pamoja nasi, maana hakuna asili mbili. Nafsi ndio mbili, Baba, Mwana, lakini asili ni kama vile wewe na mtoto wako. Mtoto wako wewe ni mwanadamu kama wewe, lakini ni mtoto wako wewe uko na yeye yako, si ndio? Sasa wakati Mungu anaposema kwa habari za mwana, anaongelea mwanao, anasema kiti cha enzi Mungu. Unaona? Kiti cha enzi Mungu ni cha milele. Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu na Baba yake. Kwa hivyo tukisema ni Mungu pamoja nasi hakuna makosa, iko tu sawa.
Kwa hivyo ni sawa.
Maana mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Sasa ile kitu ambaye itakuwa ukisema Yesu ni Mungu Baba, hiyo ndio makosa. Useme tu wewe, useme tu Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu, lakini si Mungu Baba. Mungu Baba yupo na Yesu yupo.
Ni Mungu mwana.
Asante, asante, asante. Mimi ninataka kuongea kwa ufupi sana. Nimeulizwa maswali
Mwalimu, unajibu swali kwa watu.
Huwa unaambia wengine hivyo, nipe nijibu maswali vile niliulizwa. Unajua naona wewe nikiamka wewe unataka kunicontrol sana. Kitu ya kwanza, Ndugu zetu wamekubali hatimaye kwamba kuna Mungu Baba na kuna Mwana, na walikuwa wanasema usikubali kwamba Yesu ni Mungu, na mimi nimethibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Swali aliloliuliza ni hii, aliuliza nyinyi mnaamini Yesu kama Mungu ama kama mwana wa Mungu?
Si hivyo ndio niliuliza. Nilisema ili tuokoke ama waliookoka waliamini Yesu ni Mungu ama waliamini Yesu kuwa mwana wa Mungu?
Hiyo ni swali.
Asante. Swali leo, mada ya leo ni the Trinity, si salvation. So wale waliamini kitu kubwa ilikuwa inapingwa ni Yesu asitambuliwe, na ile iliyokuwa mbele kwa yote ambayo thibitisho kamili ilikuwa ni kwamba kuthibitisha Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mwokozi. So wale wote waliokubali kuja kwa Kristo, point number 1 ilikuwa wakubali Yesu kama Mwokozi. Na indeed ndivyo ilivyo, ndio tunaamini hata sisi saa hii. Kwa hivyo sisi vile nilivyoelewa, 1, Yesu ni Mungu. 2, Yesu ni mwana wa Mungu. 3, Yesu ni mwalimu. 4, Yesu ni comforter. 5, Luke chapter 24 verse 21, 17 and 21, Yesu ni nabii. So akona so many positions. Tuseme in short, Jesus is everything to us. That is answer number 1. A clarification of a book, Evangelism. Hapa walisema hiyo kitabu haikuandikwa, iliandikwa baadaye wakati Ellen White alikufa. Nataka niseme hivi, yale yote yako kwa hiyo kitabu pamoja na ile devotional tunatumia ni quotation ya Ellen White, ambayo hizo quotation hazijakufa kama vile maandiko ya Yohana na Petro hazijakufa japokuwa wenyewe hawako. It is equally the same thing. Wakati mlisema haikuandikwa, niliwatajia mahali zimetoka na
Nini clarification kidogo yangu ilikuwa quotation imechukuliwa yenyewe ni Ellen White, lakini not in full context.
Sasa nani ako na full context wa Yesu?
very good.
Kwa hivyo tusome kwenyewe.
So
Sikiza, sikiza, sikiza. Wakati nilikuwa natengeneza hizi quotations, I was putting up the quotation in reference to the topic I am studying. You don't say you bring come and read an entire book here. But I have given out these quotations, go read for yourself. Na kama mnataka next time, we don't bring quoted. We bring the books and we read from the book.
Hiyo hata ndio mzuri.
Because looks like that is the problem.
Hiyo ndio mzuri hiyo.
But the fact is, you have not dispelled it yourselves kwamba it is not Ellen White's writings or words. Na wakati mnasema ingine iliongezwa, you have not mentioned one ile imeongezwa. So these are, in my view, maneno yenu tu.
Quote kwa ile uone kama haijaongezwa.
Si nimequote?
Huja quote. Hiyo ni karatasi umeandika. Hapa niko na vitabu zote.
Ndio, ni mimi. Ngoja, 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 ngoja.
Na kusomea, sema kitabu gani tusome hapa.
Next time, come with the book na tukubali tuweke hii mada. I come with the books, you come with the books.
Ni sawa tu. Hakuna shida.
Sawa sawa? Okay. Swali ingine hapa, let me just get the questions. Where are they? Yeah, here. Oh, no. Here. Ya tatu, Mungu alikuwa anaongea na nani katika creation? Somebody aliuliza hiyo swali. One, mimi sikusema Mungu alikuwa anaongea na nani, Baba alikuwa anazungumza na nani katika creation. Lakini kwa kuwa hii swali imeulizwa, sioni haja ya kuirudia kujibu kwa sababu huyu ndugu alijibu. Ellen White anasema Baba alikuwa akizungumza na Mwana. So I think hiyo imejibiwa na hiyo imepita. What is the Trinity? Mtu aliuliza what is the Trinity? Trinity ni neno la English. Nataka muelewa. Dictionary the earliest ile niko nayo ni ya 1611. Biblia iliandikwa 1611. So wakati tunauliza kwa nini iko kwa dictionary, kwa nini haiko kwa Biblia, way behind wakati ilipoandikwa, probably, I don't know, that why maybe never existed. I want you muelewe, Biblia haikuandikwa kwa Kiingereza na Kiswahili, lilitafsiriwa ikaenda katika Latin.
Na kutoka Latin ndio ikaingia Kiingereza, ndio baadaye ikatafsiriwa baadaye 1611 ikaingia directly into English. Trinity ni neno la Kiingereza. Tukipigana kusema ni ya uongo, problem ni lugha. Na mimi nimedownload King James dictionary ya 1611 ambayo ina define Trinity ni nini. 1611 iko online, ningetaka uingie online. Na mimi ili iandikwe wakati ilivyokuwa ikitumika ina maana gani, nataka mtu anisomee. Nataka usome hiyo definition ya Webster's Dictionary ya mwaka wa 1628. Inasema nini? What is the Trinity?
The union of three persons.
It is the union of three persons.
In brackets, the Father, the Son, and the Holy Ghost.
In the Old English 1628, they understood the Trinity according to the definition of the English language, that the Trinity is the unity of three persons. Endelea.
Na ya pili, any union of three in one.
Any union of three in one. Endelea.
Three units treated as one.
Three units Tosha tu. Enda download usome the full Trinity. It is a unity of three things that are considered to be one. I want to read from the scripture.
Ilikuwa swali yangu, mwalimu, ukiendelea kujibu, ilikuwa swali yangu na ukasema vizuri kwamba Biblia haikuandika in 1611. Ni tafsiri.
Ati? Ati?
Biblia haikuandikwa in 1611. Mimi nanukuu maneno yako.
Ndio.
Kama haikuandikwa 1611 inamaanisha ilitafsiriwa.
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Wakati wanatafsiri Biblia kutoka Latin in English, was the term Trinity existing in the English versions? That was my question. Now, if yes, which automatically will be yes, ni kweli? Because Trinity is not a language which came yesterday. It is a language which was there in the English version before. Si ni kweli? Now, if it was there, waliokuwa wakitafsiri Biblia, kwa nini hawakuandika hiyo term Trinity kwa Biblia?
Kwa sababu walikuwa hawatafsiri maneno ya siku hiyo, walikuwa wanatafsiri maneno iliyoandikwa na mitume, si maneno ya saa hiyo. That is the correct answer. Na mimi ninataka kutafuta hiyo neno ambayo ni tatu imeunganishwa kuwa moja katika Biblia. Iko katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:7. Nisomewe hiyo maneno ya kuunganisha tatu kuwa moja ambayo ndio inaitwa Trinity. Alafu nitatafuta kwa Spirit of Prophecy. Soma.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, hao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hao watatu ni umoja.
Hawa watatu ni Dictionary inasema hawa watatu ambayo ni moja ni nini?
Umoja.
Ni Trinity. Twende Spirit of Prophecy tuthibitishe. Tuingie katika Special Testimonies Series B number 7 page 62. Inasema there are three persons of the heavenly trio. Angalia the meaning of the word trio. Trio means three. There are three of the heavenly trio, three living persons. In the name of these three powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Those who receive Christ by living faith are baptized. And these powers will cooperate with the obedient subjects of heaven in their efforts to live the new life in Christ. This is the spirit of prophecy. These three are three powers of the heavenly trio. Biblia imetaja the three. Trio means Trinity. The problem is the language here. Wakati ndugu alikuwa anasema Nebukadnezar akalafu roho yake, alafu hiyo, huyu ndugu amesoma mahali. Msiwaze mambo ya roho kama ya kibinadamu. It's like he just answered you. Na mimi ngoja tu, ngoja tu.
Ngoja. Ni fungu gani ulitoa? Ndacha.
Ni AA.
Ah, ah. The Bible aliquote mwisho alipeana Bible.
Ni AA.
Alisaje lakini akapeana Bible pia. Anyway, let me just continue.
Ah.
Nita continue. Let me continue.
Tuweke wazi, tuweke hapo wazi.
Wewe ndio ulikuwa unaniambia ninyamaze, ndacha aendelee, nyamaza. Haya. Mimi ninataka kuenda hiyo, anasema from the bosom, ambayo ni the bosom. Yesu alitoka from the bosom. Micah chapter 5 verse 2 inasema nini? Mika 5 mstari wa 2
5:2 inasema, Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
inasemaje? Milele iko na mwanzo. Milele iko na mwanzo.
Ngoja,
Soma English. Read in the English. Ngoja. Read in the English language.
Iko naye.
Read, read, read. Yes, soma. Inasema nini?
But thou Bethlehem, Ephratah, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose going forth have been from the old, from everlasting.
Thou Bethlehem Ephratah, From he is from everlasting. Hana mwanzo.
Niko na maneno hapo.
Ngoja kidogo.
Niko na maneno hapo.
Hata wakati ulikuwa unaniambia mimi ni nyamaze amalize, pia wewe nyamaza.
Si hata huyu akijibu swali alikuwa na interjection.
Nyamaza. Nyamaza. Twende Deuteronomy chapter 13 verse 6. What is that to be from the bosom?
Hiyo everlasting si tafsiri yote ati haina mwanzo.
Sio tafsiri yote.
Hiyo umekandamiza tu.
Yes.
13:6 Deuteronomy.
Mbona upei watu nafasi yako?
Si mmenipea nafasi? Si ulikuwa umeniambia nimenyamaza?
Hiyo eternity.
Ndugu yangu, Ndugu yangu, siku yako itakuja tutasimama na wewe.
Hiyo everlasting. Hapana.
Tujifunze.
Hapana, sio hivyo.
Hii si muadhara ya kutisha watu na kuambia wanyamaze. 36 13:6.
No.
Deuteronomy 13:6. You are interrupting, ndugu yangu.
Inasema,
Inasemaje?
The son of thy mother, or thy son, or thy daughter, or thy wife, or thy bosom, or thy friend which is as thine own soul.
Hebu sikiza. What is the wife of thy bosom? Ni mwanamke ambaye ako ndani ya roho? Hapana, ni wako wa karibu, yule unampenda zaidi.
Hapo imetaja bosom, haijasema to. Toa iteme to.
To.
Bosom ni kifua.
Ndio.
Na tupe to maana yake.
Very good. Very good. Very good.
Tupe hiyo.
Very good. Mtoto kifua ndio inaitwa bosom.
Sijakataa.
Not the heart inside.
Mimi Sijakataa, kifua ni bosom.
It is kifua hapa. Ngoja. When you have a child at your bosom and the child is plucked out of your bosom, it doesn't mean alikuwa ndani ya mapafu. Alikuwa hapa kifuani.
Kwani alikuwa hapa alikuwa ameshikiliwa na super glue?
Wakati ngoja, ngoja, ngoja. Wakati inasemekana
Si hujamshika hivi kifuani sasa atakaje?
Sio kushika wewe unaweka.
Wacha, let me continue. Let me continue. Don't disrupt. Hata sisi tulinyamaza.
Sawa sawa.
28:24 ni ile love ya rohoni.
Kusema bosom, unajua anasema moyo. Huyo ni yule mtu ambaye ako ndani moyo wako, umemenzi na
Sasa goti inasema hivi.
Unajua
Tore from his bosom.
Yes, not from inside the bosom.
Tafsiri.
Lakini hata
Tore from his bosom. Kama mtoto umeshikilia hivi akanyakuliwa from you.
Kushikilia ni wewe unasema.
Chapter 28 verse 54, the same book. Inasema nini? 28 verse 54.
28:54. Inasema
So that the 28:54 inasema so that he will not sorry, so that the man that is tender among you and very delicate.
Sikiza.
Inasema 28:54 Deuteronomy. So that the man that is tender among you and very delicate, his eye shall be evil toward his brother and toward the wife of his bosom.
Towards the wife of his Are wives living inside the chest?
bosom.
No. No. It means the wife, and they don't stick here all the time as you walk. It means ni yule mtu unayempenda kwa dhati kwa roho yako. So ukisikia Yesu ni kama aling'olewa kwa kifua ya baba aje duniani. If you read the Desire of Ages, page 830 continuously.
Let us read.
Ngoja, don't direct me.
This, let us read. Hapana. Hapana.
Haya.
Unajua itakuwa maneno yako.
Ndugu zangu, hata nyinyi mnaona nimenyamaza throughout, huyu hataki niongee.
Tulia, tulia.
Hapana.
Tulia tu amalizie.
Maneno ya mdomo ndio hatutaki.
Wacha tuseme ukweli.
Let us quote.
Amalize.
Those books are here.
Okay, fine. The Holy Spirit is God and he is independent. I'm going to prove from the Bible. Tuache spirit of prophecy.
Yes.
Biblia zote tuko nayo. Fungueni kitabu ya Exodus
Na yeye pia afungue ama
Exodus
pia ufungue, maana huwa unanaishi sana kuharibu. Sasa tambua kama ni Exodus
Exodus
17 verse 7.
English yake ni
Tuende Exodus.
Exodus 17 verse
Let's leave the spirit of prophecy.
pale Exodus
inasema,
Ndugu yangu, keep calm. Now let's go to the Bible, which you have.
English yake ni kusoma instead ya kuquote kusoma.
naye akapaita pahali pale Masa na Mariba, kwa sababu Waisraeli waligombana na kumjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu pamoja nasi au la?
Huyu ni nani alikuwa anaitwa Bwana? Hebu tuende tuangalie katika kitabu cha Psalms the same, and then the Bible will tell us who that Bwana is. Tusome Psalms 95 verse 7 na mteremke. Nimeachana na spirit of prophecy. Done. Spirit of prophecy inasema mtu akianza, shetani kitu ya kwanza ya kufanya ni kuweka doubt katika spirit of prophecy.
95 verse
Twende Biblia 95 verse 7.
95 verse. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu na sisi ni watu wa masalio yake, kondoo chini ya utunzaji wake.
Yeye ndiye Mungu wetu. Ndiyo. Ndiyo.
Kama mkiisikia sauti yake leo, msiifanye mioyo yenu migumu kama mlivyofanya kule Mariba,
Vile mlivyofanya Mariba.
mlivyofanya siku ile kule Masa jangwani, ambapo bwana zenu walinijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameyaona matendo yangu.
Mambo hayo mbili imetajwa. Huyu ametajwa kwamba katika kitabu ya Exodus 17:7 huyu alikuwa ni Bwana. Na ukiangalia hiyo Bwana, it's written in capital letters. In other words to say Jehovah. Tumeshikana hiyo? Twende Hebrew tuone ni nani huyo. Twende kitabu cha Hebrew. Hebrew 3:7. Inasema nini?
Inasema, kwa hiyo kama Roho Mtakatifu asemavyo,
3:7 usome mpaka 11. Kama Roho Mtakatifu asemavyo.
leo kama mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu kama mlivyofanya katika uasi, katika ule wa kujaribiwa jangwani, ambapo baba zenu walinijaribu na kunipima, ingawa kwa miaka 40 walikuwa wameyaona matendo yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndiyo sababu nilikasirika kizazi kile.
Soma mpaka 11.
11. Nami nikasema, siku zote mioyo yao imepotoka, nao hawajazijua njia zangu. Hivyo nikatangaza kwa kiapo katika hasira yangu, kamwe hawataingia rahani
Waebrania 7 inasema nani alikuwa anazungumza? Roho. Na katika kitabu ya Exodus na Psalms ni Bwana. So wacha niulize, Roho ni Bwana ama si Bwana? Roho ni Mungu ama si Mungu? Samueli wa pili 23. Nitarudia. Roho ni Mungu ama si Mungu? Wakati Biblia inasema they are three, you are trying to disqualify the Holy Spirit. Mna equate na ya binadamu. Mawazo yangu nikikaa kama mwanadamu, mna equate na Roho wa Mungu. Ndio sababu Mungu anasema hamwezi kuequal na Roho wa Mungu. Soma kwa Samueli wa pili 23 mstari wa 2 na wa 3. Inasema nini?
The Spirit of the Lord spake
The Spirit of the Lord spoke.
by me, and his word was in my tongue. And the God of Israel said,
Ngoja. Hiyo ni verse 2. The Spirit of the Lord spoke by me and his words are in my tongue. Who was talking? The Spirit. So how did Samuel report? Amesema nini?
the God of Israel said,
Hello? So ni maneno ya nani ana report? Ya Holy Spirit. Na anamuita nani? The God of Israel.
the Lord.
Is the Spirit God or not God? He is God. Numbers chapter 12 verse 6.
Numbers Inasema, Bwana akasema, sikilizeni maneno yangu.
Inasemaje? Bwana akasema,
Akiwapo nabii wa Bwana miongoni mwenu, nitajifunua kwake kwa maono, nitanena naye katika ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Mose.
Hebu soma kwa Kiingereza King James.
Inasema, and he said, hear now my words. If there be a prophet among you, I, the Lord, will make
I, the Lord. Lord iko capital ama si capital?
capital,
Capital meaning Jehovah.
will make myself known unto him in a vision.
Who was talking? Who was talking to the prophets? 2 Peter 1:21. 2 Peter 1:21. Anasema, I, the Lord, will speak to them. So who is that?
121 inasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
So nani alikuwa anaongoza kule watu ambaye anaitwa the Lord? Roho Mtakatifu. Hapa hapa ni the same. And wacha tu niruke kidogo. Jeremiah chapter 31 verse 31. Usome ukiteremka.
Jeremiah 31:31. 31:31.
Uteremke hapo.
Jeremiah 31:31 inasema hivi.
Siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Halitafanana na agano nililofanya na baba zao wakati nilipowashika mkono kuwaongoza watoke Misri, kwa sababu walivunja agano langu, ijapokuwa nilikuwa mume kwao, asema Bwana.
Soma mpaka 34.
Hili ndilo agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitaweka sheria yangu katika nia zao na kuandika mioyoni mwao. Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ate anasema this is the covenant. Who is saying those words? Hii ndiyo agano langu nitakalofanya na nyumba ya Israeli. Nani alikuwa anasema hivyo? Ni Bwana. Si ni kweli? Usifunge hapo, nenda directly kitabu cha Waibrania. Huyu anaitwa ni Bwana aliyefanya covenant na watu wa Israeli.
Waibrania
Soma Waibrania 10:15.
10:15 inasema, pia Roho Mtakatifu anatushuhudia kuhusu jambo hili. Kwanza anasema, hili ndilo agano nitakalofanya nao baada ya siku hizo.
Kwa Kiingereza mtu anisomee Kiingereza.
Whereof the Holy Ghost also is the Holy Ghost.
So who was talking? Holy Ghost saying what?
Whereof the also is the witness to us, for after that he had said before, this is the covenant that I will make with them after those days, saith the Lord.
In the Old Testament, he is called the Lord. In the New Testament, it's put so clearly. And I had said before, kuna wakati ambapo Isaiah, na hiyo nilisoma, aliambiwa ni nani nitakaye mtuma, na ni Bwana anauliza katika kitabu cha Isaiah. Tulisoma ama hatukusoma? Katika Isaiah 6:8 tuthibitishe. Nafikiri hii nitafanya mwisho, maanake naambiwa tusimamishe.
Isaiah 6:8 inasema, also I heard the voice of the Lord
I heard the voice of the Lord saying what?
saying, whom shall I send, and who will go for us? Then said I, here am I, send me.
Oh, nani ameongea na Isaya? Mungu. Anamwambia whom shall I send?
Send.
Matendo ya Mitume. Tuone huyo ni nani? Matendo ya Mitume 28 mstari wa 25. Matendo ya Mitume.
28, 25 anasema, and when they agreed not among themselves, they departed. After that Paul had spoken one word.
Where is Paul quoting? Endelea.
Well spake the Holy Ghost by Isaiah the prophet unto our fathers.
Who was who spoke to Isaiah?
The Holy Ghost.
The Holy Ghost. Saying what?
Saying, verse 26, saying, go unto these people and say, hearing ye shall hear and shall not understand, and seeing ye shall see and not perceive.
Whom shall I send? It is very correct. The Lord who spoke to Isaiah is the Lord, the Holy Spirit. That is, we should get that clearly. Now I'm going to quote Ellen White, two quotes. Mzee kabla hajaingia ameniambia ni stop. Akiingia hata kama niko katikati nitakata. Hii iko katika Special Testimonies Series A number 10 page 37 iliyoandikwa 1897. Inasema hivi: the prince of the power of evil can only be held in check by the power of God in the third person of the Godhead.
The Holy Spirit. The Holy Spirit anasema he has divine power of the Godhead. He is called the Holy Spirit. Before he comes in, let me just read another one more. Manuscript 66 of 1899 inasema, we need to realize that the Holy Spirit, who, listen to this, who is as much a person as God is a person, is walking through these grounds. The Holy Spirit sio tu ni kitu ambayo unasema he doesn't exist. He is a person. He is an independent person. Anasema tena, the Holy Spirit is a person. Okay, let me hata ni jump hiyo. Let me go to manuscript 20, written by Ellen White in 1906. Inasema, the Holy Spirit has a personality. Else, he could not bear witness to our spirits and with our spirits that we are the children of God. So the Holy Spirit has a personality. He is a person. He is God. Na ndio sababu inasemekana mfanye bidii msikosee Roho Mtakatifu. Baba ako pale, Mwana ako pale, lakini ukikosea Roho hautaenda mbinguni. When you make him that he doesn't exist, it means you don't care about it. The truth of the matter is the Holy Spirit. Now finally, this verse, kabla sijasema kitu, iko katika Special Testimony Series B number 7 page 62, imeandikwa 1905. Inasema there are three living persons of the heavenly trio. There are three living persons. So there is the Father, the Son, the Holy Spirit. They are three persons. They are called the heavenly trio. Anasema, in the name of these three great powers. So they are three persons. They are also great powers. Na inasema, Manuscript Release Volume 7, page 267. When I feel oppressed and hardly know how to relate myself toward the work that God has given me to do, I just call upon the three great worthies. I want to bring this out so clearly. When we quote Ellen White, unasema ilikuwa ni Baba na Mwana. Haisemi Roho hayuko. When you say halafu kulikuwa na Baba, kulikuwa na mama, na Mwana. Hakuna mahali hapo inasema Roho ameondolewa. Unaelezwa the actions. Na we learned here. Na mimi wacha niwaambie, go and learn what is called the omnipresence of God. What actually it is. That is when you will understand the hierarchy on how the administration of heaven works. Ukisikia principalities and powers, and it is arranged, choreographed, planned nicely. Wakati unakuja unasema, let me use the word hii Kenya yetu. Ruto akuja aseme nimekuja kwa sababu president amenituma. It doesn't mean Ruto is a lesser human being than Uhuru. They are equal. The only thing is that they have different responsibilities. Vile Baba hakuja kufa msalabani, ni Mwana alikuja. Vile Roho Mtakatifu hakufa msalabani, ni Mwana alikufa. The same way Mwana ako in the sanctuary above na Baba ameketi, Roho Mtakatifu ndiye anatembea na sisi. When we know and understand how they work, then we will not have a problem of disqualifying the Holy Spirit.
Amen.
Amen? That is simply what it is. Oh, ulirudi mzee?
Nilikuwa nataka
Nilikuwa naitikia.
Oh.
nilikuwa nataka mwalimu, nimekuelewa.
Nilikuwa umeniambia nimalize, hata sikuona umeingiaje.
Nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja tu nielewe. Umesema roho ni person quoting evangelism. Very nice.
Sijasema kabisa. Ni Ellen White amesema. I was reading Ellen White, si mimi.
Ni sawa. Wacha niende na maneno yako. So nataka nisaidie in dakika moja tu. Na kuuliza unanijibu tu ndio ama la, alafu nitaridhika. Mwana ambaye ni Yesu ni one person. Ndio, si ni kweli? Baba ni one person. Tunakuja sasa kwa Roho. Madamu tukiwa tunahubiri hapa tuko na Roho wa Mungu. Wengine leo wamekusanyika Amerika, wako na Roho wa Mungu. Hawa ni roho ngapi? Kwa sababu tumepata mwana hawezi jidivide, Baba hawezi jigawanya. Huyu roho mwenye tuko naye hapa, mwingine tuko Amerika na Europe pengine, ni wangapi?
Omnipresence.
Wewe
Hawajui.
Yeah,
tafadhali.
Hawajui.
omnipresence ya Mungu.
Asante. First of all, I want just to confirm what you have said, that it is supported by the spirit of prophecy. Review and Herald inasema, here the position of Jesus Christ in reference to his Father is brought to view. While they are one in purpose, one in mind, yet in personality they are two. So Baba si mwana na mwana si Baba.
Mimi niko na swali.
So ngoja basi nimalizie, utajibu tu.
Bwana ni wangapi? Okay, hujamaliza?
You are very right kwamba Baba is a person. Mwana pia ni a person. Two, Baba ako na personality yake na mwana ako na personality yake. Ellen White pia anasema Holy Spirit ako na personality yake. Holy Spirit is a person. Swali yako ni kwamba kama Baba yuko huko na mwana yuko huko na sisi tuko hapa, wengine wako Amerika, wengine wako Kisumu, wengine wako Mombasa. Swali ni kwamba anajigawanya mara ngapi? Tuko na roho ngapi? Asante. Asante. Now,
Na ukiunganisha hiyo, ukijibu hiyo, ueleze kama huyu mwana ni kiwiliwili na huyu baba ni kiwiliwili, yani anakaa kama huyu Ndacha na huyu anakaa kama yani
Substance.
Si umejibu hiyo?
mwana. Just let me just make wakati najibu utajua ile kitu nataka, please.
Wacheni tuseme, wacheni tuseme. Uliza tu.
Usinidhulumi. Mwili mwili, unaona? Kimwili mwili baba amekaa hivyo kimwili mwili, mwana amekaa kama huyu kimwili mwili. Uniambie kama roho pia ako na kiwiliwili hivyo.
Anakaa.
Nataka nielewe hiyo.
Asante sana.
Mwalimu, naweza sema kitu?
Sema tu. Alafu nitajibu.
Kwangu vile vile umesoma, unaposema person, unaposema wewe ni person, ina maana uko na your personality.
Ni tuko Bible study tu, so. Yes.
Na mimi niko na my personality. Kwa hiyo anapo Roho Mtakatifu anapoambiwa ni person, Bible sasa haijaeleza person, ni person, lakini ni kama vile Ndacha ameketi hapo na mimi hapa. Unaposema personality inamaanisha that ni wewe na mimi hivi. Vile unasema three persons, those are different and distinct people. But I cannot say it's people, personalities hizo tatu.
Asante.
Person ni hiyo.
Let me just say this. Asante. Can I just quick?
It's okay.
Mimi sitaki kukujibu, nataka ile White kujibu. Nitasoma Manuscript Release 66, 1899, written by Ellen G. White. Anasema hivi: we need to realize that the Holy Spirit, who as much a person as God is a person. Let me ask, does God appear as a person?
Yes.
Now, according to this, does the Holy Spirit appear as a person? Yes. It is simple. Roho Mtakatifu ako na kiwiliwili. He is a person. He is not air.
Yes.
That is one thing you have to understand.
Hapana, niko na swali.
Actually, hapa naongeza nasema he walks through the grounds. He walks.
Kuna hii.
Yes.
Hatari sana.
Okay, kuna hii.
Hatari.
Okay?
Hatari sana.
Kuna hii na
Na ndio sababu Biblia inasema they are three who are one.
Niko na swali. Niko na swali.
Kuna hii nani
Uliza swali.
Mwalimu, ikiwa unasema Roho Mtakatifu wako na kiwiliwili, mbona Yesu alisema hamwezi kumuona?
How can a spirit have a body?
Very good.
Yesu kwanza alisema hana mwili.
Okay, ukijibu hiyo, ningetaka mmoja wetu, unajua ama mwenye ako na sauti mzuri, hebu tusomee hiyo quote.
Very good.
Iko ni PRT.
Nianze tu although
Anza tu hapo hapo. Alafu tusikize tu ili mwalimu atujibu.
Hebu tusikilize hii.
Haya.
anasema, although our Lord ascended from earth to heaven, the Holy Spirit was appointed as his representative among men. If you love me, keep my commandments. And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may be abide with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him. But ye knew him, for he dwelleth with you, and shall be in you. I will not leave you comfortless. Niendelee.
Endelea.
Christ could not be everywhere, every place personally.
Nataka uweze uende vizuri hapo. Christ.
Oh, Christ could not be in every place personally. Therefore, it was altogether for their advantage that he should leave them, go to his Father, and send the Holy Spirit to his successor on earth. The Holy Spirit himself, divested of the personality, divested of personality.
Hebu tusome. Hebu kidogo. Hebu tusome. Naona sikia mwalimu ako na shida ya matamshi.
Sawa sawa.
So mwalimu amefika.
The Holy Spirit.
Nataka kupata hebu. Hebu tuanza wapi? Anza if you love me. Anza tu hapo. Amesikia mwalimu ako na matamshi ya H.
Haina shida, haina shida.
Soma.
Bora tusikie.
Nataka tuelewe.
Sisi hatuko Waingereza hapa, ni ile tu mtu taje vile,
Wewe soma ile tu.
But haitoki vizuri.
bora tuelewe. Okay.
Haitoki vizuri. Maliza, maliza, soma.
Haya, soma.
So, if ye love me, keep my commandments. And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him. But ye know him, for he dwelleth with you, and shall be in you. I will not leave you comfortless. Combed with humility, Christ could not be in every place personally.
So, Kristo akiwa na huu, okay, endelea, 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 endelea.
Singoja amalize.
Therefore, it was altogether for their advantage that he should leave them, go to his Father, and send the Holy Spirit to be his successor on earth. The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof.
Acha tuelezee mpaka hapo. Hiyo quote, wacha nielezee.
Elezea.
Hiyo quote inasema that imesema Holy Spirit is himself divested of personality of humanity. Sababu hiyo quote nimeanza kusema Kristo akiwa na huu mwili hangekuwa hapa, akuwe huko, akuwe huko. So ilibidi aende atume nini? Roho Mtakatifu. Sister Uche anaelezea anasema Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe bila umbo wa nani?
Wa mwili.
Divested ni kumaanisha kutoa. Unaona kama nikitoa hii shati, nita remain, nitaonekana na shati? Nitakuwa na vest, si ndio? So mtaona vest. So divested ni kutoa. Hata ukienda kwa dictionary inasema ni kutoa vest. So the Holy Spirit is Christ himself divested of personality of humanity. Ni yeye mwenyewe but bila nini?
Lakini mwalimu, lakini mwalimu,
Bila kimwili.
Ni quote inaongea.
hapo kidogo, hapo kidogo nasikia kuna mahali unakosea.
Hebu soma uniambie.
Maana mimi nasikia sasa Holy Spirit
Nataka hebu soma.
Sasa
Hebu soma kidogo kidogo mwalimu, dakika
divested by the humanity.
one minute, one minute, one minute.
moja. One minute. Wacha mwalimu asome.
What now?
Okay, my nini?
Wacha isomwe hiyo.
What is your question?
No, acha nisome kile nasema, nasikia anakosea anaposema the Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity, meaning that the Spirit yeye hajachukua mwili wa mwanadamu, not Christ.
Wacha asome kidogo, wacha. Hebu. Hebu nikuulize.
Please, that's what I understand, not anasema.
Hebu
So swali yako ni nini?
Iko na
Wacha nisikie swali.
wacha nikuje kwa swali.
Ah, uliza.
Ndugu, nipe tu kidogo tu.
Yes. So hana mwili wa mwanadamu kwa maana hakuchukua mwili wa mwanadamu.
Wacha nikuje kwa ndugu.
Wajua ni swali umeamka kuuliza.
Soma wewe basi.
Ni swali na ibuild kutoka hapa.
Uliza.
Inasema that Holy Spirit is Christ himself.
Soma iseme hivyo.
Acha nisome. Wacha soma ndugu. Ndio inaonekana.
Sasa.
Soma.
Soma.
Christ could not be in every place personally.
Yes.
Therefore,
Therefore, it also together.
Si wacha asome, si umempa asome.
Soma.
Soma.
Christ could not be in every place personally.
Yes.
Therefore, it was altogether for their advantage that he should leave them, go to his Father, and send the Holy Spirit to be his successor on earth.
Yes. Yes.
The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent
Yes. Himself ni nani?
Huyo
thereof.
So it doesn't say the Holy Spirit is
Himself nani?
Nani?
Jesus himself.
Okay, nani
Jesus.
Nani huyo himself?
anaongea hapa?
That's a misquoting.
Himself ni nani?
That's a misquoting.
Yeah, that's a misquoting. It doesn't say
Basi naomba tusome hiyo.
Hebu soma.
the Holy Spirit is Jesus.
Okay, soma hiyo.
Holy Spirit himself.
Soma hiyo.
Let me read it. Labda nyinyi mnakosea.
Naomba nisome hiyo.
Imeanzia wapi?
Okay, hata
Umesema ianzie wapi?
Wacha tu. Kama hiyo imekuwa disputed, kuna ingine.
Inaanzia wapi? Let me read.
Acha soma.
Let me read.
But Christ will
Pea ule asome hiyo ingine.
Eh?
Tena hivyo naona huyu pengine sawa video tena.
Ndio hii, I will not leave you comfortless. Cumbered with humanity, Christ could not be every place personally. Therefore, it was altogether for their advantage that he should leave them. That is Jesus leaving them, eh?
Yeah.
Go to his Father and send the Holy Spirit to be his successor on earth. The Holy Spirit is himself divested of the personality. That is the Holy Spirit himself, not that the Holy Spirit is Jesus.
It's his. Si Holy Spirit, hata kama sijui Kiingereza. Imesema Holy Spirit is. Sema hivyo, rudia.
Haya.
Usiwache kitu hapo.
Haya. Inasema the Holy Spirit is himself divested.
Yes. Is his.
That, yeah, is himself divested. Yani yeye Roho Mtakatifu ako divested.
It can be twofold.
Now let's read it.
It can be twofold. It can be him as the Holy Spirit and the Spirit from Jesus.
Or him as Jesus. Yes.
So mutuelezee hapo what it is.
This is what it says. Na wacha nisome. The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity.
The Holy Spirit. Yeah, ndio hapo sasa nyinyi wawili.
Yani Roho Mtakatifu ndio ako divested in humanity.
Unajua ni kwa
The Holy Spirit himself is himself divested in humanity.
Let me say this
Wacha tusaidiane hapa hata kwa to divest kwa Kiingereza inasema it is to sell off or be rid of through sale, especially of subsidiary.
Ati, rudia.
Unajua hiyo jina ndio linachanganya watu. The first meaning of divest, it's to strip, deprive or dispossess someone of something such as right, passion, privilege or prejudice.
To strip, Na huyo alisema nini?
Na sasa inasemaje?
Na huyo alisema nini?
Ngoja, ngoja. Endelea.
Haya. Haya.
Unaona ile kitafanya hii mkutano itusaidie ni kupeana wakati.
Na sasa mara huyo akiongea
Lakini
Kila mtu anaongea, that is the problem.
Tukipeana wakati
Mtu akiongea, mtu mwingine anaongea,
Huyo anaongea, anaongea. Sasa itakuwa mabishano.
Itakuwa mabishano.
Na sasa mabishano mwalimu, tufunge.
Sasa sababu
Usikasirike mzee.
Maana sasa hii
Wacha kwanza.
Sababu ya swali ya mama, naomba hii isomewe iongeze.
Tunakuomba Kiko kwa soma hiyo tufunge.
Mzee, soma hii mwenyewe.
Tuimbe wimbo tufunge.
Kuanzia hapo though.
Roho Mtakatifu namba 41 tutafunga nayo. Andasa
Sababu mama ameuliza kama ni The same spirit ama ni
kwa roho mzuri.
Hii ni kitabu gani?
Desire of Ages.
Inasema though the ministration was to be removed from the earthly to the heavenly temple, though the sanctuary and our great high priest would be invisible to human sight, yet the disciples were to suffer no loss thereby. They would realize no break in their communion and no diminution of power because of the Savior's absence. While Jesus ministers in the sanctuary above, he is still by his Spirit the minister of the church on earth.
His spirit.
Are you getting that? So Yesu akiwa mbinguni na spirit ako duniani ana minister, Yesu akiminister.
By his spirit, spirit
Spirit yake.
Yes, yes.
yake.
Hata
Spirit yake.
Spirit yake.
Yesu alisema, yes, of course. Spirit. That means therefore Jesus is in heaven, it is the Holy Spirit who is on earth. And the Holy Spirit anatufundisha ya Yesu. So na Yesu amepewa na Baba. So ile kitu ambayo
Whose spirit is that? Whose spirit?
Kidogo, can I interject kidogo?
Whose spirit?
Peaneni nafasi.
Is it another being?
Ah, mpe huyu mtu nafasi.
Yes, the Bible, the spirit of prophecy says he is a person. He has a personality. He is independent. You know, you cannot read in isolation. Neno la Mungu unasoma hapa na hapa na hapa. You don't cling on one place. Hata Biblia inasema kwamba ushahidi wa jambo moja haliwezi chukuliwa. Na ndio sababu nimepeana mingi. Yes, ndugu yangu.
Okay, Kuna kitu ambacho nilikuwa nasema kwa sababu hiyo itaitwa saa hii.
Haya, sema tu alafu ataongea.
Sacrifice ambayo Yesu alifanya kuwa mwanadamu, you remain a human being forever. Atakaa hivyo as a human being. Sawa sawa. Na wakati Yesu alikuwa hapa duniani, Biblia inasema vizuri, hakuja kujifunua yeye. Kazi yake ilikuwa ni kumdhihirisha nani? Baba. So Yesu alipoenda na akatuma Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hako hapa si kujidhihirisha yeye, bali ni kumdhihirisha Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo Jesus of Ages anaposema Yesu ako katika mezani, anapofanya kazi katika shirika la mbinguni, Roho wake anafanya kazi. Kwa hivyo the Spirit ako hapa to reveal Christ for us.
Niko na swali.
Not himself.
Niko na swali kwako wewe.
Sawa.
Niko na swali kwako.
Uliza
Wewe na roho yako ni watu wawili.
Mimi na
Can I interject sasa hii story ambayo ameongea
Wewe kidogo.
Basi tulia bro.
Hiyo haingiani.
Acha ulize.
Hiyo ndacho unauliza haingiani.
Hapana.
Ukilinganisha roho yako na roho wa Mungu, wewe ni binadamu.
Si Paulo amelinganisha.
Ngoja, yes.
Bora amelinganisha.
Paulo amelinganisha yangu na ya Mungu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sasa utasemaje nisilinganishe?
Ile ambaye inaweza elezea sisi mambo ya Mungu ni roho yake aliye ndani ya Mungu, ambaye anasoma ndani.
Ni sawa tu. Hamna shida.
Yeah.
Lakini roho yako haiwezi soma roho yangu.
Utaleta.
So, sema.
Can I interject? Kuna maana hapa ya the meaning of his spirit ni nini? First inaweza, acha nitumie mfano kuelezea. First inaweza maanisha tuseme now this book is mine. Wewe utasemaje? His book ni yangu. Si ati book tunayo iko ndani yangu, ni yangu.
Ni yako wewe.
Alafu maana nyingine inaweza maanisha his spirit ni hiyo sasa ni ambayo tunabishania, his spirit ambayo iko ndani ya mtu, hiyo ambayo tunabishania. Sasa kuna hizo maana mbili. Sasa ni maana gani inaposema his spirit? Ni kumaanisha his spirit ni wangu in terms of in kando na mimi, but ni wangu. Ama inamaanisha his spirit ilikuwa ni yangu tu, iko ndani yangu,
Kwani spirit inakuanga na spirit ingine?
Mimi naomba nijibu tu hii moja.
Tuseme ni his spirit.
Hii moja tu. Na mwalimu.
Kusema ukweli, ndugu yangu,
Kwani spirit has another spirit?
kuna maana hiyo
Mwalimu nijibu hii. Mwalimu nijibu hii. Moja tu.
Uliza swali.
Nijibu tu hii.
Spirit comes
Yesu ni roho.
Ndugu yangu nyamaza kidogo.
another spirit.
Kidogo tu.
Hey.
Wacha aongee.
Yesu ni roho.
Yes, yes.
Ni roho.
Na Mungu ni roho.
Na kuna roho wa Yesu.
Na kuna roho ya Yesu.
Na Yesu ni roho.
Ndio. Na Mungu ni roho.
Na kuna roho wa Mungu.
Na kuna Mungu roho.
Na kuna Mungu
Ni Mungu roho.
Ambayo Biblia ndio Biblia inamuita Mungu.
Holy Spirit.
Toa andiko mwalimu.
Roho andiko Mungu roho.
Si ametoa
Ah! Chukua Biblia.
Toa Mungu andiko.
Chukua Biblia. Nataka wewe usome.
Ah ah.
4:24.
Leta, leta, leta.
Shika.
Ah, msomaji ako wapi hapa?
Shika usome. Shika. Nataka wewe usome.
Nataka nisome Mungu roho.
Samueli wa pili.
Samueli wa
Wa pili. Nataka yeye mwenyewe asome. Samueli wa pili.
Nataka kusoma Mungu roho.
Samueli wa pili.
Samueli wa pili.
23.
Ngapi?
23.
23 ngapi?
2.
22. The Spirit of the Lord spake by me, and his word was in my tongue.
Stop there. Nani alikuwa anazungumziwa?
The Spirit of the Lord.
Anazungumziwa.
Huh?
Oh, Samueli ndiye anazungumziwa.
Nani alikuwa anazungumziwa?
Huh?
Nani alikuwa anazungumziwa? Ni Samueli.
Mwenye anasema hii maneno ni Samueli.
Ndiye amezungumziwa.
Aha.
Si inasema Roho wa Mungu amezungumza nami.
Aha.
Nani amezungumza naye?
Lakini wewe umesema no.
Ngoja swali. Ngoja.
Roho wa Mungu amezungumza.
Umesema yes.
Shikilia tu. Usipingane, siwache nimalize. Nani alikuwa Si ungoje, si utulie ndugu yangu.
Mimi nataka kuenda na maneno yako. Na maneno yako. Yes.
Tulia.
Yes.
Nani alikuwa anazungumza na Samueli?
The Spirit of the Lord.
Haya. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3. The God of Israel said, the rock of Israel spake to me.
Haya, ngoja. Samueli anasema Roho wa Mungu alinena nami. Sawa sawa? Huyu Roho wa Mungu ambaye amenena nami akasema hivi. Yeye Samueli anasema Mungu wa Israeli aliniambia.
Ndio.
Nakumbuka yeye anasema Roho wa Mungu alinena nami. Akiripotia watu anasema Mungu wa Israeli alinena nami. Yeye mwenyewe anasema Roho, na hapo anasema Mungu wa Israeli.
Hata umekuja mzuri ndio ukaulizwa hapa. Mungu ni roho.
Kwanza ngoja kwanza, umekubaliana na hiyo?
Mungu ni roho.
Ngoja, ngoja. Let's go for the first question. Unakubaliana kwamba aliyezungumza na Samueli ni Mungu wa Israeli?
Eh?
Unakubaliana na mimi kwamba yule aliyezungumza na
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Samueli ni Mungu wa Israeli?
Ni kweli.
Na unakubali kwamba Samueli amesema yeye ambaye ameongea naye ambaye ni Mungu wa Israeli ni Roho?
Eh. Ni kweli.
Basi sasa Roho ni Mungu.
So ni vitu mbili ama kitu moja?
It is short.
Kidogo tu, kidogo.
Ni kitu mbili ama kitu moja?
Mzee Mzee hata usipa iko
Wacha niulize mwalimu.
Umeuliza nionyeshe kwa Biblia na nimekuonyesha.
tu sawa tu.
Ah ah, ni kitu
Wacha
Usiwe na shida.
mbili ama kitu moja?
Maana hapa na mtume tuko hapa, tuko watu wa nyumba moja tu, hatuna shida.
Wacha nifafanulie kidogo kidogo, Mr. Dasha. Ningetaka mwalimu nikuulize hii swali. Katika Daniel 2 verse 1 imeongea kuhusu spirit of Nebuchadnezzar, si ndio? Was troubled, si ndio? Na ningesema nikuja nikuambie Nebuchadnezzar the spirit. Hiyo italeta nini?
Inaingia kwa akili kweli?
Niambie sasa kuja sisi ni Waadventista.
Eh.
Nikisema Nebuchadnezzar the spirit, nimeleta nini sasa?
Sasa unaongea kuhusu kiroho.
Okay, niambie, the spirit of Nebuchadnezzar is the same as Nebuchadnezzar the spirit.
No.
Kwa nini? What is Nebuchadnezzar the spirit?
Because of two things. Unajua si umeuliza swali.
Ngojea, sasa tuende pole pole. Okay, sawa.
Then talk without asking questions. Kama hutaki kujibiwa.
Okay, jibu basi.
Haya, ukisema Nebuchadnezzar the spirit, you are separating Nebuchadnezzar with the thoughts of his heart.
And exactly.
Yeah. Na ndio na separate na
Okay, ngojea.
Because the spirit are the thoughts of the heart.
ukisema God the Holy Spirit.
Ngojea.
Eh.
So wakati nimesema the spirit of Nebuchadnezzar, that is biblical.
Mm. Mhm. Yes.
Wakati nimeleta Nebuchadnezzar the spirit, nimeleta spiritualism.
Mm.
Kwa sababu naongea kuhusu hizi vitu za Nebuchadnezzar the spirit, hiyo ni ngomia ya unajua hiyo ni ngomi in
Mtu alikufa kitambo.
Mimi ni Msamburu sisikii.
Kiswahili. Okay, sawa. Sasa sijui nitaielezea aje, but naweza elezea.
Ni mapepo. Ni mapepo.
Sijui kama mnaishika vile nasema.
Eh, mapepo.
Wakati nasema mimi naitwa Mbugua. Mbugua roho.
Ai.
Mbugua roho inanisubua. Si Nebukadnezar anasema roho wa Nebukadnezar alisubuka.
Hiyo ni spirit sasa.
Si ndio?
Mhm. Mhm.
But nikisema Mbugua roho alisumbuka, naongea kuhusu nini?
Hiyo ni spiritual, yani
That is spiritualism, si ndio?
Mm.
Hapo tumeshikana. That is spiritualism.
Yaani Mungu alikufa kitambo.
Hiyo.
alikufa kitambo ni kiroho.
So wakati sasa nasema biblically, na Biblia imerudi mara mingi, inaongea kuhusu the spirit of God.
Ni roho.
That is biblical. But when we come to the God the Spirit,
Roho wa Mungu.
Hey.
that is spiritualism.
Okay, thank you.
Yes.
That is no, not according to the Bible.
According to the Bible. According to the Bible, not according to me.
According to you. Those are your own.
No.
Okay, nitoe hiyo nasema hivyo kwa Biblia.
Unajua hakuna, yes.
If it is not your own word, quote me. Quote the verse.
The same Daniel 2 verse 1.
Don't go, don't build from where you have read. Give me that says your sentence, your sentence.
You see, hata mimi naweza taka unitolee
No, it is
Kuna verse God
Biblia.
your own sentence.
the Holy Spirit.
Unaona?
That is your own sentence.
Ngoje, nataka pia mimi unitolee ambayo
Ngoja. Just a minute ndugu yangu.
Mzee,
inasema God the Spirit.
Okay. Hii ndio ulikuwa unasema kubishana.
kuna verse God the Holy Spirit ama hakuna?
Nini?
Verse God the Holy Spirit.
Verse God the Holy Spirit.
Hata kwa hiyo karatasi yako nimeona umeandika hivyo.
Nini?
God the Holy Spirit.
God the Holy Spirit.
Kuna hiyo verse.
God the Holy Spirit.
Yes, kwa Biblia.
Anywhere, yeah.
Yes, nimetoa several places.
Expressly.
I have and I can never
Ambayo imesema hivyo. Ah.
Word for
Fanya hivi.
Ambayo inasema God the Holy Spirit.
word, God the Holy Spirit.
Sikiza nikwambie.
Hakuna hiyo kama hiyo.
Hakuna, huwezi pata.
Hii mafungu
Tangu mwanzo.
Na hata kwa leo unajua hakuna.
ya now you
Huwezi pata.
Unajua unaunganisha
Hata kwa leo unajua.
can all see wanakataa wakati
unasoma hapa, unasoma hapo, unasoma
Anakataa Biblia.
inatolewa verse hii na verse hii, wanataka ikuwe
hapo.
Amesoma Biblia, amesoma hivi.
one verse.
Unajua
That is not possible.
Ameelezea,
Mungu Roho.
hiyo inafafanua.
Word for word.
Si
Word for word.
Hiyo inafafanua
Nafikiri tufunge, maanake
ameelezea
Tutapanga
maandiko hawataki kusikiza anymore.
nani anafafanua.
hoja.
Tumefunga mkutano.
Mzee.
Tusimame na wimbo namba.
Lakini hakuna verse yoyote kwa Biblia ambayo
Wachane.
Biblia,
inasema God the Holy Spirit.
Hakuna.
Huwezi pata.
Tusimame na wimbo namba 41.
Huwezi pata.
nipe fungu inasema Biblia.
Na mpango ya kupata.
Nipe fungu inasema Biblia.
Tumefunga tafadhali.
There is none.
Tumefunga, uongee maombi ya mwisho.
Nitaomba.
Tuongoze wimbo namba 41.
Roho Mtakatifu kiongozi, amini. Twende. Roho Mtakatifu kiongozi, amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna Safiri fuata naongoza nyumbani.
Kabla ya maombi tutaachwa mwalimu Dorothy, Maina na Amos. Hiyo tukimalizia.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakusifu na kuliinua jina lako masaa haya, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kutafuta uso wako na pia kusikiliza sauti yako ikinena nasi. Katika ulimwengu huu kumeibuka mafundisho mbalimbali ambayo yamesababisha tuweze kuwa na mazungumzo sisi kwa sisi kwa sababu ya kutafuta ukweli ambao Bwana ulituachia ndani ya maandiko matakatifu. Tunakuomba uingilie kati, uweze kujifunua kwetu ili tuweze kuwa katika kundi moja ambalo liko na imani moja. Tunaomba Bwana kusije kukawa na tafaruku, mtengano kati ya sisi kwa sisi. Tunaomba Bwana utupe umoja kama ulio nao pamoja na mwanao. Utakapofunuliwa hivi karibuni, unapokuja, tunaomba tuweze kukulaki pamoja tukiwa zote, asije akawa hata mmoja atakayebaki. Tuseme zote kwa pamoja ya kwamba wewe ndiye Bwana tulikuwa tumekungoja.
Amen.
Tunaomba kwa sababu ya kanisa lako kwa ujumla dunia mzima, kanisa ulilolinunua kwa damu yako mwenyewe. Tunaliombea tukisema ya kwamba Bwana ingilia kati katika mtafaruku ambao umeingia kati, uweze kusimamisha ukweli ambao utaokoa watu wako. Tunaenda kufunga siku ya leo, tuingie katika siku ya kwanza ya juma. Kila mmoja aanze kuhangaika hapa na pale kwa sababu ya kutafuta mkate wa kila siku. Ninaombea washiriki wa kanisa lako na wale bado hawajakufahamu. Bwana uwafanikishe katika njia zao. Bariki kazi ya mikono yao. Zaidi ya muno, tumevamiwa na ugonjwa wa korona ambao ni ugonjwa wa kiulimwengu. Tunaomba Mungu katika hili pia uingilie kati, utulinde na utuondolee hizi virusi isije ikapatana na mmoja wetu. Tutakapotoka katika jambo hili la virusi, Bwana tuweze kushangilia pamoja tukisema ya kwamba umetushindania. Tunaomba kwa sababu ya serikali pia, wale ambao umewapa jukumu la kutuongoza, tunaomba pia Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nao, ili wakati wanapotoa sheria na maamuzi, watoe sheria na maamuzi ambayo inakuheshimu wewe. Tulinde na ututunze tunapoachana, tujalie wakati mwingine tukutane na tuendelee kujifundisha neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amen.
Mambo mengine tunasoma hapa tutajibiwa, mengine